Mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa anauguza risasi kutokana na ufyatuaji kiholela wa bunduki wa maafisa wa serikali mjini Mombasa. Afisa mwitiko wa haraka chini ya uongozi wa Muslim for Human Rights, Francis Auma, amesuta polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji waliokuwa na amani.
Lakini all the way kuanzia saa 4 mpaka mwendo wa saa 6 hivi kumekuwa vizuri sana mpaka Sabasaba. Kufika Sabasaba wakaanza kupiga watu marisasi, kupiga watu matear gas, na tumefuatizia kijana mmoja wa TUM amepigwa risasi ya mguu, na hivi tunavyoongea yeye ako hospitali, yuko hali mahututi. Na sisi hatuwezi kubali masuala haya. Mtu kama anaandamana kwa amani lazima awekwe na amani, lakini kama mtu ameleta fujo, mchukulieni hatua za kisheria, kupelekwa polisi na kupelekwa kotini. Lakini masuala ya kupiga tear gas kiholela na kuharibu watu, alafu mwisho tunasema vijana wako violent, I think this is wrong na tuna condemn. So wale wote wanaohusika, hususan polisi ya Mombasa ama pwani kwa jumla, lazima waangalie masuala haya. Waandamanaji leo hawajakuwa na fujo yoyote, wala hatujasikia kesi ya mtu ameporwa, mtu ameibiwa, hatujasikia property ya mtu yoyote imevunjwa, lakini tumeghadhabishwa, tumesikitika kwa vile polisi leo wametumia nguvu nyingi sana na wameumiza vijana na kijana mmoja amepigwa risasi.
Afisa huyo amedai kuweka ushahidi wa mituti za bunduki zilizotumiwa na askari ili kuwakilisha katika ofisi za IPOA.
Tumeokota pia zile cartridges za live bullets tuko nazo, hii yote itapeleka kwa IPOA.
Waandamanaji hao wamemsuta kaimu mkaguzi mkuu wa polisi Douglas Kanja kwa kutumia vyombo vya usalama kukandamiza waandamanaji.
Watu wamekuwa kwa peaceful, amani ilikuwa imetanda, watu wanaimba nyimbo za kizalendo wakisema rais umevunja baraza la mawaziri. Pia kuna zile state agency na state corporation zimejaa na ukabila na watu wako na ufisadi. Hiko ndo kilikuwa kilio. Tukifika pale Sabasaba karibu na Sega, risasi ndio hii, risasi ndio hii, mnaiona hii. Mtu amepigwa risasi na polisi, mtu ambaye alikuwa ana ukimya, anaimba tu mambo yake ya uzalendo. Hakuna mtu amekuwa na fujo, ni fujo imefanywa na polisi. So we are asking the new acting inspector general, na kuona pia umeanza on a wrong footing. Wale polisi hawangefanya hivyo kama order ingetoka mahali. Kwa hivyo acting inspector general, you are also on notice.
Waandamanaji Mombasa waliendelea kuimba amani huku wakijiondoa kwa madai ya kufadhiliwa na wanasiasa.
We have to protect this peaceful demonstration. If there's any politician who is gaining with this maandamano, please let him stop and shame on him. We are not going to destroy anyone's properties. We are peaceful.
Nikiripotia runinga ya Ebru kutoka Mombasa, jina langu ni Kelvin Mandila.